Uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022 utakuwa ni mkondo wa sita wa chaguzi kuu nchini chini ya mfumo wa siasa za demokrasia ya vyama vingi. Tume Huru ya Mipaka na Upigaji Kura nchini imehakikishia Wakenya kwamba ipo tayari kushirikisha taifa kwenye uchaguzi wa uwazi na haki ifikapo Agosti 9.
All materials have been brought into the regions. Ballot boxes, almost all non-strategic materials and have been brought into the respective counties.
Mikakati yote ikiwa imewekwa shwari, japo kuna hofu kwamba baadhi ya kesi zinazohusiana na uchaguzi zilizowasilishwa mahakamani na ambazo hazijaamuliwa kufikia sasa zina uwezekano wa kubatili mpangilio.
The reason they are not finalized in good time, then as a commission, we cannot wait forever. We shall be forced to suspend elections in those areas where decisions are made that interfere, or not interfere really, but affect the printing of ballot papers.
Hata hivyo, idara zote husika zimesema zipo tayari kukabiliana na tishio la mambo kama vile utapeli wa kisiasa, ikiwemo kuhongwa kwa wapiga kura, vurugu za uchaguzi, unyanyaswaji wa maafisa wa IEBC na kuhusika kwa wafanyakazi wa serikali katika shughuli zinazotishia uhuru wa uchaguzi.
In the last week, ballot papers, those ones will be delivered. A number of them have already arrived in the country. They are in our central warehouse in Nairobi, but they'll be delivered to the regions during the first week of August.
Wakenya wengi wanasubiria kufuatwa kwa kanuni na sheria za upigaji kura ili kuhakikisha uadilifu wa shughuli nzima ya upigaji kura. Wewe kama mpiga kura una haki ya shughuli ya upigaji kura iliyo na maadili ya hali ya juu, na pia una majukumu unayotarajiwa kutimiza iwapo shughuli ya upigaji kura itakuwa ya mafanikio. Kila mpiga kura atapiga kura katika eneo la kupigia kura ambalo amejiandikisha kuwa mpiga kura au alikohamisha taarifa zake za upigaji kura. Kila eneo la kupigia kura limegawa katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Utakapofika katika kituo chako cha kupigia kura, kwanza kabisa unapaswa kuangalia jina lako katika orodha ya wapiga kura kabla ya kupanga mstari wa wapiga kura. Katika kila kituo cha kupigia kura kutakuwa na karani aliyeidhinishwa na tume ya IEBC ambaye atasaidia wapiga kura walio na matatizo ya kusoma au wasio na uwezo wa kuona au hata wakongwe. Damaris Kitavi, Undugu TV.